Vipi utajenga madaraja? Vipi utajenga flyovers? Vipi utaweka miradi mikubwa ya maji, elimu, afya na barabara? Lakini maanake pesa zote utakazozipata na makusanyo utakuwa unawalipa watu mishahara. Sasa tunataka wakija wawaambie kwamba kima alichokiweka Dr. Shein kuwalipa wananchi ama wafanyakazi ni kima sahihi, ili na mambo mengine yafanyike. Piga makofi kwa Dr. Mwinyi. Lakini kama hiyo haitoshi, juzi alipokuwa anaongea na wananchi pale aliwadanganya, akawaambia kazi iliyokuwepo viongozi wa serikali wanapora ardhi za wananchi, wanazichukua ardhi, wengine hawalipwi fidia. Nachokikumbuka Dr. Mwinyi, wakati unawapisha wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa uliwapa kazi nyingi, lakini miongoni mwa kazi ulizowapa waende wakasimamie ulinzi na usalama katika wilaya na mikoa yao. Kazi inafanyika, Zanzibar ina amani na tuko watulivu. Lakini uliwaambia waende wakahakikishe kwamba wanatatua migogoro ya ardhi na kazi inafanyika kweli kweli. Nilikuwa na waziri wa ardhi pale, anaeleza namna ambavyo wameifanya kazi nzuri katika kutatua changamoto za ardhi na migogoro katika nchi hii. Tunawaomba sana wasiwadanganye, kwa sababu nchi hii watu sasa wana akili na wanazielewa siasa za maji taka na siasa safi ambazo zinafanywa na Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa, kaja akazungumza hapa ndugu yangu Amini, viongozi wa vyama vya upinzani hasa rafiki yetu Omo anasema serikali iliyokuwepo iliyofanyiwa uchaguzi 2020 25 haikuwa ya halali. Maana yake hata na yeye kwa sababu yumo kwenye serikali hii hayupo kihalali, maana yake na yeye si halali. Haiwezekani kama alivyosema kwamba unataka kitu fulani, lakini unapojua wajibu lazima ujue na majukumu yako. Sasa mbona tume ya uchaguzi haikusema kwamba kulikuwa kuna changamoto? Lakini uchaguzi ulifanywa kwa mujibu wa taratibu zote na sheria. Viongozi waliwekwa kwa mujibu wa katiba na sheria. Tunataka tuwaambie viongozi wa upinzani waje na sera. Tumesikia kesho kutwa wanakuja tena, watakapokuja waje wawaambie wananchi, Dr. Mwinyi aliahidi atajenga skuli za ghorofa. Skuli za ghorofa zipo kila wilaya. Aliahidi hospitali, hospitali zipo, barabara zipo, flyover zipo, hospitali zipo na kila kitu. Mimi nimepita mkoani hapo, mheshimiwa mwenyekiti, nikasema bora hata ningekuja kulala mkoani. Naambiwa hapana bwana, zile ni nyumba za madaktari. Sasa daktari hana haja ya kutoka kijijini aje pale, anafanya kazi pale, analala pale. Mheshimiwa mwenyekiti, mheshimiwa mgeni rasmi, naona mwenezi anasogea hapa, lakini kwa kweli tuna kila sababu ya kuwajibu na tutaendelea kuambia kwamba Zanzibar ni nchi inayotawaliwa kwa mujibu wa sheria na tutahakikisha Chama cha Mapinduzi kinashinda. Mheshimiwa Mwenezi, naomba unigee dakika moja niwaombee kura viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Haiwezekani nije hapa nisiwaombee kura.